Usajili wao na kadhalika. Sasa je, Yanga anaweza kuona dirisha gumu msimu huu ukizingatia kuwa wachezaji wao wengi wamemaliza mikataba? Pacome, Maxi mpaka sasa story ni kwamba hawajaongeza, na kuna mtu jana alikuwa amegusia kwamba kuna matajiri hapa na kocha wameshasajili, akimaanisha Azam FC pengine huenda wakasajili kutoka kwa Young Africans.
Uwezo wa wachezaji kama kina Pacome kusajiliwa na timu nyingine upo, yaani hakuna kitu ambacho kinashindikana, isipokuwa inategemea na mchezaji mwenyewe anahitaji nini kwa wakati huo. Inawezekana watu wakabidi kwa dau kubwa kuliko hata Yanga, lakini kama mchezaji atakuwa anataka kubaki Yanga, then mchezaji hawezi kuondoka. Lakini ikitokea klabu imefikia makubaliano na mchezaji, hata Yanga watoe nini, kama mchezaji amekubali kwenda timu nyingine anaondoka. Lakini kwangu mimi naona itakuwa ina story ngumu sana kuamini wachezaji ambao walikuwa ni muhimu kwa timu waka struggle kuondoka. Na mimi kuna kitu kimoja ambacho nime notice mpaka Yanga wameamua kuanzisha bakuli la kuchangisha watu waweze kutoa pesa kwa ajili ya kulipia kadi zao za wanachama. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans financially wanataka kuongeza nguvu ili waweze kuretain hao wachezaji, kwa sababu wachezaji pia hamna kitu kizuri kama ambacho kimetokea msimu huu kwao. Wachezaji wengi ambao mikataba yao imeisha, Pacome, kina Maxi, wachezaji ambao wamekuwa na performance kubwa sana. Imagine una MVP wa ligi Pacome Zouzoua kwenye timu yako, definitely mnapoenda kukaa kwenye meza ya mazungumzo, demand yake lazima itakuwa kubwa kwenye masuala ya mahitaji yake ya kifedha. Kwa hiyo ukiangalia Maxi Nzengeli itakuwa the same. Hawa kina Mudathir wote ni wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye timu, na hichi ndicho kipindi ambacho uongozi wa Yanga wanaweza wakakubali timu ibomolewe au wataendelea kuimarisha, kwa sababu kama una wachezaji muhimu na inaelezwa hawajasaini mkataba mpya, tafsiri yake ni kwamba mko kwenye kipindi ambacho hamwezi kusettle, kwa kuwa muda wowote mnakaa mnaskani kuna timu gani nyingine imeofa kiasi gani kwa mchezaji ili nyinyi muweze kubid beyond hao ambao wametoa pesa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Young Africans watakuwa ni kipaumbele kwa wao wachezaji kwanza kubaki, na the rest inawezekana ikabaki kuwa story kama wachezaji wataondoka Yanga na kwenda kwenye timu nyingine. Lakini wachezaji walioko sasa hivi Yanga, Pacome na Maxi, wote wanajua kwamba mtaji wao ni mashabiki wa Yanga, kwa sababu hao hawatoelewa viongozi wa Yanga kirahisi. Kama Pacome, Maxi, sijui Mudathir wanaondoka, mashabiki hawatauelewa uongozi wa club. Kwa hiyo wachezaji they are so confident, wanajiamini, wanajua tuna mtaji wa mashabiki ambao wanasema Pacome, Maxi, Muda wasiondoke, na wachezaji wengine ambao mikataba yao imeisha ila wanahitajika kwenye club. Lakini mtaji wa pili wa wachezaji ni performance zao walizokuwa nazo msimu uliomalizika. Kama mchezaji ameperform vizuri, timu inayotaka kufanya mambo makubwa msimu ujao haiwezi kukubali kumwacha mchezaji isipokuwa wana retain. Na ndivyo zilivyo timu zote kubwa duniani, huwa zina kawaida ya kuretain wachezaji wao wazuri. Lakini mtaji wao watatu hawa wachezaji ni wao wenyewe na viongozi. Viongozi wanaowahitaji. Ukiangalia kiuhalisia, hakuna kiongozi wa Yanga ambaye unaenda kumwambia sasa hivi atakwambia simuhitaji Pacome, simuhitaji Maxi, simuhitaji Mudathir. Hao viongozi wa Yanga wanawahitaji hao wachezaji, mashabiki wanawahitaji hao wachezaji, alafu performance ina push hao wachezaji kubaki kwenye klabu, kwa sababu timu inafikiria itapata wapi wachezaji kama hao ambao watakuja kuperform kama hao kwa kiwango hicho. Lakini lazima timu nyingine zijaribu kutia mkono kwenye huo usajili, kwa sababu wanajua ndicho kipindi ambacho wanaweza wakakitumia kuivuruga Young Africans. Kama wana wachezaji hawajasaini nao mikataba mipya, then timu nyingine lazima ziingilie kati hapo, zitake na wenyewe kutoa pesa kusajili wachezaji wazuri, jambo ambalo sasa linabaki kwa uongozi wa Young Africans namna gani watamaster hiyo situation ili waweze kuondoka kwenye hiyo hali, wasije wakapoteza wachezaji wao wazuri, kwa sababu ikitokea wamepoteza wachezaji wazuri, timu inaenda ku struggle msimu ujao, hata wasajili mchezaji gani kwenye timu.
Sawa. Kwa Young African hasa kwa wachezaji waliopo, wewe mwenyewe kuona kwamba kwa kocha na matarajio yake ambayo mpaka sasa hawajawekwa wazi, lakini pia nini ambacho wanakitaka msimu ujao, wamegusia tu michuano ya kimataifa mpaka sasa ambapo walizungumza rais wao Engineer Hersi Said. Kwa wachezaji pale wanapaswa kuongeza hasa maeneo gani na wachezaji gani hasa ambao wanatakiwa pengine wawapishe Hawakuwa na mchango katika misimu hiyo ambao wamepata mafanikio.
Maeneo ambayo Yanga wanatakiwa kuongeza watu, cha kwanza ni eneo la striker.
Okay.
Unajua tayari ameondoka Kennedy Musonda, japokuwa alikuwa hapati nafasi ya kuanza, lakini pia Baleke alikuwepo mwanzoni mwa msimu akaondoka. Striker pekee waliobakiwa naye ni Prince Dube. Kwa hiyo anatakiwa kuongezeka striker mwingine ambaye atakuwa na uwezo zaidi ya Dube. Striker ambaye atakuwa na uwezo wa kuamua mechi ngumu na mechi kubwa, mechi ambazo zinahitaji maamuzi. Hilo ni eneo ambalo Yanga wanatakiwa kuongeza mtu. Lakini eneo jingine ni upande wa winga, na mchezaji ambaye anatakiwa kuondoka ni Jonathan Ikangalombo ambaye mimi naona usajili wake umefeli. Impact yake kwenye timu haijaonekana, na msimu ujao Yanga wanatakiwa kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi na ya ndani na hata ya nje. Kwa hiyo wanatakiwa kuongeza winga mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Ikangalombo, winga ambaye atakuwa na performance nzuri, winga ambaye ataifanya Yanga kuwa hatari katika eneo la ushambuliaji. Lakini eneo jingine ambalo wanatakiwa kuongeza watu ni katika maeneo yao ya pembeni, fullback wa kulia na fullback wa kushoto. Kama Yao Atola Kwasi atarejea katika utimamu wake wa mwili, basi wanatakiwa kumbakisha aendelee kucheza katika lile eneo. Lakini kama Yanga watamwacha kutokana na majeraha yake, basi wanatakiwa kuongeza beki mwingine ambaye atakuwa na uwezo mkubwa, kama alivyokuwepo Juma Shaban, performance yake ilikuwa bora sana, lakini hata alivyokuwepo Yao Atola Kwasi msimu wake wa kwanza assist 7, alikuwa bora kwenye kushambulia, bora kwenye kuzuia. Kwa hiyo anatakiwa kutafuta beki ambaye atakuwa na uwezo huo pia. Kwa upande wa kushoto alikuwepo Joyce Lomalisa msimu wa 2023-24, lakini akaondoka, wakamsajili Shadrack Isaka Boka. Boka anaonekana kuwa bora kwenye kujilinda, lakini pale ambapo timu inashambulia, namna ambavyo anatengeneza nafasi, uwezo wake haufanani na wa Joyce Lomalisa. Kwa hiyo kwangu mimi wanatakiwa pia kutafuta mchezaji mwingine katika eneo la pembeni, kwa sababu Yanga licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa viungo wake kutengeneza nafasi na kuipeleka timu mbele, lakini wamekuwa wakiwatumia hata wachezaji wao wa pembeni, ma fullbacks, kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi naona wanatakiwa kuongeza wachezaji wawili katika maeneo hayo ya pembeni, fullback wa kulia na fullback wa kushoto. Lakini eneo jingine ni katika eneo la kiungo, hasa katika eneo la namba 10, mara baada ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, lakini pia Chama naye anatajwa kuondoka, na hata kama Chama atakuwepo, utakumbuka kwamba msimu uliopita Chama alikuwepo lakini alikuwa hapati nafasi ya kuanza.
Sawa. Nafasi ya.
Kwa hiyo anatakiwa kutafuta namba 10 mwingine ambaye atakuwa na uwezo, namba 10 ambaye atakuja kuwa bora na kuifanya Yanga kuwa hatari katika eneo la ushambuliaji. Eneo jingine ni eneo la kiungo mkabaji ambalo anacheza Khalid Aucho. Sina shaka na uwezo wa Aucho, lakini anapaswa kuwa na backup kwa sababu siku zinaenda na ni mchezaji ambaye akiumia unaona jinsi ambavyo Yanga wana struggle kutoka kukosekana kwake. Kwa hiyo anatakiwa kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakwenda kupambania namba na Aucho. Kwa maeneo hayo naona kama Yanga watasajili na watapata wachezaji wazuri katika hayo maeneo, basi wanaweza wakatengeneza timu bora sana yenye ushindani kwa msimu unaokuja.
Sawa. Saa 1:30 tunayo kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi kabisa kutoka India na Tanzania. Hawa ni madaktari bingwa kabisa ambao wanatibu magonjwa mbalimbali, ambapo magonjwa ambayo wanahusika nayo ni magonjwa ya kichwa. Kichwa kinakusumbua mara kwa mara, umemeza dawa, umeenda hospitali kawaida, umepima, pengine tatizo halionekani, unaweza kwenda kwao na kupata tiba. Ushawahi kwenda pharmacy hujui unachoumwa, hujui unachoumwa. Ushawahi kwenda pharmacy ukanunua na dawa na ukajimezea?
Nishaienda. Kuna dawa moja hivi miaka hiyo nilikuwa
Hawakupata muda hata mdogo wa kurelax kutokana na Na mechi nyingi pengine
Na mialiko ambayo alipata.
na mialiko, si ndivyo? Lakini pia toka mwanzo wa msimu wamekuwa na safari za hapa na pale za ndani ya mashindano ya ligi, lakini pia nje ya kalenda ya FIFA, mechi za kirafiki ambazo zilikuwa ndani ya kalenda ya FIFA ama kalenda ya CAF, lakini pia wachezaji wao walikuwa na kalenda ya FIFA ya timu ya taifa ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Lakini hawakuwa na msimu mzuri kwa sababu pengine sijajua wachezaji wao walichoka sana ama pengine walipata majeraha. Huyu Pacome tunayemzungumzia hapa, kuna kipindi alipata majeraha akawa on and off, lakini pia tumeona namna ambavyo kombe lenyewe la ligi wamekuja kulichukua dakika za jioni kabisa. Pengine ilikuwa ni stahiki yao, lakini dakika za jioni kuna mahala walikuwa wamekosea. Ni mahala gani ambapo walikosea? Alizungumza hapa Ally Kamwe kuelekea katika mechi ya Tabora, mechi ya Azam na kikosi kilivyokuwa. Lakini shida naiona sehemu, kuna namna wachezaji wa tegemezi wa Young Africans wanaotegemea haswa na Young Africans wakijikwaa kidogo, timu inaweza ikayumba.
Hiyo naweza nikaungana na wewe kwa asilimia kama nyingi hivi, kwa sababu nakumbuka ukiondoa labda eneo la goalkeeper ambaye hata goalkeeper naye tukimzungumzia, mfano Diarra amekosa mechi 7 kwenye msimu uliopita. Mechi 4 amedaka Msheli, mechi 3 amedaka Komeni. Mechi ambazo amedaka Msheli walau hazina mambo mengi. Nakumbuka mechi ambayo Msheli labda ilimletea shida ni ile ambayo ilikuwa ni ya FA, ambayo pia Yanga walipata matokeo licha ya kwamba aliruhusu goli ambalo liliwakatisha, liliwavunja moyo kidogo baadhi ya wachezaji. Lakini ukiangalia michezo ya ligi ya Msheli haikuwa migumu sana kutokana na kile ambacho Yanga walikipata, walipata matokeo. Lakini mechi ambazo alicheza Komeni, nakumbuka kuna mchezo wa mwisho kabisa, mchezo wake wa 3 kucheza, aliruhusu magoli ambayo yalipelekea hata wachezaji wenzie walikuwa wanaonyesha kusikitishwa na uwezo wake wa namna ambavyo alikuwa anadaka. Lakini ukirejea pia makosa ambayo waliyafanya Yanga kwenye mchezo dhidi ya Tabora, kwa maana ya kuruhusu kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca, ambayo ikapelekea safu yao ya ulinzi kutikisika kidogo, wakaruhusu magoli. Nakumbuka pia Jobu alikosekana, akaja kucheza eneo la nyuma, akacheza Azizi Andambwile, akashuka Khalid Aucho, akaja kushuka yaani badilishana wachezaji tofauti tofauti. Hiyo ni kutokana na kwamba backup ya wachezaji wao ambao inaweza ikawasaidia labda kukosekana kwa Baka na Jobu, akapatikana mchezaji ambaye anaweza akaziba nafasi, kwa maana ya Mwamnyeto akacheza na pacha nyingine ambayo ikasaidia kuleta uhimilivu kwenye eneo lao la ulinzi. Walikosa hao watu ambao wanaweza wakawa msaada. Lakini pia ukirejea mechi pia ya dhidi ya Azam wanakwenda kupoteza, nayo ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza, ilikuwa ni mechi ambayo unaona kabisa Yanga kuna kitu ambacho walikuwa wanakikosa. Baadhi ya wachezaji wao muhimu wakiwa hawapo kwenye form, wakizidiwa, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa bora. Lakini baadaye mzunguko wa pili ambavyo amekuja Duke Abuya, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anasaidia kidogo kwenye eneo lao la chini. Khalid akikosekana au Mudathiri akikosekana, ana uwezo wa kucheza pale na akatengeneza kiungo kizuri ambacho kikasaidia eneo la ulinzi, timu ikapata ule ubora ambao ulikuwepo. Inawezekana sio ule ambao Aucho alikuwa anauonyesha, lakini bado timu ikaendelea kuflow, ikawa inacheza kwenye ule ubora wao. Eneo la juu akikosekana Dube, bado kulikuwa na baadhi ya wachezaji kama Mzize ambaye akiingia kwenye eneo la katikati anaweza akaonyesha kiwango, lakini bado kwa Kennedy Musonda ilishindikana mpaka Yanga wanakuja kumuondoa. Ni aina ya mchezaji ambaye wamemvumilia kwa muda mrefu, amekaa muda mrefu Young Africans, lakini bado hajaonekana kuingia kwenye kile ambacho Yanga walikuwa wanakiamini kutoka kwake angekionyesha. Lakini pia ukiangalia hata machaguo mengi ambayo walikuwa nayo kwenye eneo la kiungo yalikuwa ni msaada kwao. Kwa hiyo kwenye mzunguko wa kwanza Yanga walihangaika kwa sababu hawakuwa na baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakawa ni backup kipindi ambacho kinatokea baadhi ya nyota wao muhimu, mfano ambao tumetaja kwenye eneo la kiungo, kwenye eneo la ulinzi, eneo la goalkeeper kidogo Msheli alikuja kufanya kitu, lakini eneo la mwisho pia la ushambuliaji Dube akiwa ameumia, Mzize alikuwa backup. Lakini kwa msimu huu naamini ya kwamba haya watu ambao wanatajwa, kwa maana kwenye dirisha la usajili kuna baadhi ya nyota ambao wanazungumzwa kwenda kwenye kikosi cha Yanga. Kama wakiingia kwenye kikosi cha Yanga, ina maana Yanga inakwenda kuwa na backup ya wachezaji, mfano wake na Balla Conte wanaozungumza ni kiungo wa ulinzi. Kwa hiyo una Aucho, unakuwa na Balla Conte, lakini una Duke Abuya ambaye anaweza akawasaidia, na uzuri wa Balla Conte anaweza akacheza kama mlinzi wa chini pia. Kwa hiyo unaweza, mwalimu anaweza akawa na machaguo mengi, lakini pia amezungumzwa Miongoni mwa mabeki ambao wanakuja kuingia ni kwenye beki ya kulia ambapo yao anaonekana hatokuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanatafuta backup ya beki mmoja, lakini pia watakuwa na beki mzawa. Ina maana mwalimu anakuwa na machaguo mawili. Huku kwa Boka hakuna shida, tayari Boka yupo, lakini pia Kibabage yupo, anaweza akawa backup kama ikiwezekana wakapata mchezaji mwingine. Nadhani inawezekana ni mchezaji wa ndani zaidi, kwa sababu ya nje kuwa na wachezaji wawili eneo moja la mfano beki wa kulia ukawa na wachezaji wawili wa kigeni kidogo huwa inakuwa na ugumu, kwa sababu wachezaji wa kigeni wana idadi ya watu ambao wanatakiwa kuja kwenye kikosi chako. Kwa hiyo kama unakuwa na idadi kubwa, lazima uwe unaangalia labda mchezaji anaweza akacheza kwenye beki ya kushoto ama akatumika pia na kwenye winga ya kulia, ukawa unamtumia kwenye maeneo yote mawili, inawezekana ikawa ni faida sana kwenye timu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa msimu huu Yanga wanatakiwa kuangalia yale maeneo ambayo yalikuwa ni korofi zaidi, ambayo mchezaji wao nyota akikosekana wanahitaji backup, walikuwa wanaikosa, ndio Yanga wanatakiwa kuyaangalia zaidi na kuyafanyia maingizo ya wachezaji wapya.
Sawa. Ni saa 1 dakika 48 kwa majira ya Afrika Mashariki.